In the wake of clashes along the Narok-Nakuru border, a 22-year-old man was Saturday evening killed by assailants who beheaded him and took away his head. The incident in Mauche ward of Njoro comes barely a month after a man was killed in similar manner in Olposimoru, Narok County, and has raised fears of renewed clashes after a week of uneasy calm following peace efforts.
Tebeswet village, Mauche in Njoro, at the foot of the Mau forest, and residents have been enjoying some relative calm following weeks of clashes that left several people dead, dozens injured, and hundreds homeless. But what would have been a routine visit to the shamba by five men ended tragically on Saturday evening.
Nilikuwa naenda kutoa viazi penye nilichimba juzi, ikawacha huko. Alafu jana akaenda na gunia kuleta hiyo viazi. Kumbe kulikuwa mtego huko huko pande ile.
Walikuwa watano, lakini wengine walirudi. Huyu ni kama alivumwa mishale ya mguu ndio akashindwa kutembea na akaanguka pale. Wakakuja wakang'oa kichwa na akaenda na hiyo kichwa.
At the home of 22-year-old Jeremiah Kipngeno, relatives, friends and neighbors are still trying to come to terms with the bizarre and shocking incident.
Kwa vile sasa amechukua kichwa, sijaona mtu kiwawa na kuchukua kichwa.
Sasa hiyo kichwa wamechukua, nafikiria nikiwa mzee sijawahi kuona kitendo kama hii. Mimi ni mzee mwaka 71 na sijawahi kusikia tangu nizaliwa nikiwa mtoto, na hatujui ni walikuwa na lengo gani ili wachukue hiyo kichwa.
The family and local elders now want authorities to help them.
Sasa tunahitaji kichwa hiyo, sababu hawezi kuzika bila kichwa.
Tunahitaji serikali afanye juu chini ili hiyo kichwa ipatikane, kwa sababu hiyo vijana walikuja hapo. Serikali tunasikia nini ina mkono mrefu, si atapata ni kina nani?
Police removed the body to the Egerton University mortuary amid protests from residents who demanded that the head be sought first. Kilometers away in Olposimoru, the missing head of another man who was killed in a similar manner has been recovered. The head of Robert Chepkwony was found near River Olengape in Narok North. Rita Tinina, KTN News.